Kwa upande wake, naibu wa rais William Ruto amekamilisha ziara yake katika eneo la Pwani kwa kufanya mikutano ya kampeni katika kaunti ya Lamu. Ruto ameendeleza jitihada za kukabili umaarufu wa mpinzani wake mkuu Raila Odinga katika eneo hilo. Katika mikutano ya leo, wanasiasa wanaomuunga mkono Ruto wamemshinikiza Rais Uhuru Kenyatta kuondoa kafyu.
Jirani yetu
Mwenyezi Mungu utusaidie. Amin, amin.
Wa Kenya.
Vile nilisimama na rais mpaka akakuwa Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais, mimi nitasimama na hawa vijana mpaka wapate kazi. Mimi nitasimama na hawa kina mama mboga na wafanyabiashara mpaka wapate pesa ya kuinua biashara yao. Na mimi nitasimama na hawa wakulima mpaka wapate mbegu, mbolea na soko ya sawasawa. Tuondoe njaa katika Kenya na tufukuze umaskini mashinani.
Mtu alishindwa 1992, akashindwa 1997, akashindwa 2002, akashindwa 2013, akashindwa 2017. Mtu kama huyo unakuungwa mkono?
Anawadanganya hapa, anawaambia ati ni azimio la umoja, lakini ndani yake na ukweli wa hilo azimio ni azimio la matapeli.
Aliyeniambia ni muunge naibu wa rais katika uchaguzi wa 2022 si mwingine bali ni Uhuru Muigai Kenyatta.
William Ruto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na sisi lazima tuunde uhusiano na urafiki kabla hapo wakati.
Rais atuondolee curfew vile ameondolea wale wakubwa, wanaendelea na mikutano, wanaendelea kutajirika. Atufungulie curfew na sisi turudi kazini, tutafute riziki, kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana.